Pamoja na uwepo wa sheria zinazosisitiza usawa baina ya watu wenye ulemavu na wasio na ulemavu, bado familia nyingi za wenye ulemavu zinakabiliwa na hali duni ya maisha, ikisababishwa na ushiriki wao mdogo katika shughuli za uzalishaji na kukosa fursa ya kujiendeleza kielimu. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu Omari Hussein.
Nyumbani kwa Amina Azizi hapa mtaa wa Riverside, kata ya Mwembe Songo, manispaa ya Morogoro. Familia ya watoto watano, kati yao wawili ni wenye ulemavu waliozaliwa nao. Familia hii ikitegemea kupata mahitaji yote kwa mama mzazi pekee aliyesalia baada ya baba mzazi kuwatelekeza zaidi ya miaka 7 iliyopita. Maisha ya familia hii yanatoa taswira ya hali ilivyo kwa familia nyingine, hasa zenye maisha duni zilizo na jamii za watu wenye ulemavu.
Watoto wangu wanaumwa, lakini uwezo wa kupeleka hospitali sina. Nilishawapeleka hospitalini, nilifukuzwa, ikabidi ikatokea msalia mwema hapo hapo hospitalini, akanilipia hela, ikabidi mwanangu atibiwe. Kwa hiyo bima ya afya inanitaji mimi, wale watoto zangu na mimi mwenyewe. Uwezo wa bima ya afya mimi sina.
Katika maeneo mengi familia hizi husalia na malezi ya upande mmoja, wengi wao wakielemewa na mzigo wa malezi.
Tunapata mitihani mikubwa ya kusaidia. Kwa saa nyingine tunashindwa hadi kupata uwezo wa sabuni, kwa saa nyingine tunashindwa kupata uwezo chakula, nimekuwa ni shida, mavazi imekuwa ni shida kwao.
Hakuna mwaka ambaye mtu kaja hapa anietee roba la uhule hapo kwa ajili ya Ibrahimu, kwa kweli hamna, toka alivyozaliwa mpaka anafikia sasa hivi ana miaka 13.
MFD, kituo cha kulelea watoto wenye ulemavu kilicho na makao yake wilaya Mvomero, kilichoanzishwa miaka 10 iliyopita. Kwa sasa kina jumla ya watoto 40 wanaolelewa hapa, huku takriban watoto 600 wakifuatiliwa kwa karibu chini ya uangalizi wa familia zao.
Mfano wa huyu kijana ambaye niliyempakata ni kwamba yeye nilimpata huku Masaini na yupo hapa karibu miaka 12 iliyopita, na bila ya kufanya hivyo basi asingekuwepo duniani, sababu mamake alimtelekeza. Bibi yake aliyekuwa kipofu bahati mbaya alifariki.
Serikali inatambua uwepo wa jamii hiyo na uhitaji wake. Katika kipindi cha miaka 4 tangu kufanyika mabadiliko ya sheria ya fedha za serikali za mitaa, vikundi 155 vimekwisha fikiwa na zaidi ya shilingi milioni 155 zilitolewa kama mkopo usio na riba.
Wasiwafiche ndani, maanake kuna wengine ambao wakipata watoto walemavu wanaona kama ni mikosi, wanawaficha ndani. Hilo sio jambo zuri. Watoto wote ni sawa.
Zipo jitihada binafsi zinazofanyika kutaka kujikwamua, kuwezesha watu wenye ulemavu kufanya kazi kwa kujitegemea, hasa ajira jumuishi kama ilivyo katika matakwa ya kisheria.
Tunapotembelea ofisi nyingi za umma na ofisi taasisi binafsi, hakuna watu wenye ulemavu kwa kiwango ambacho sheria inasisitiza, na watu wengi wenye ulemavu ambao wamepata fursa ya elimu bado wako mitaani na hawana ajira yoyote ile.
Bado juhudi zaidi zinahitajika kueneza elimu ya haki na usawa baina ya watu wenye ulemavu na wasio na ulemavu juu ya fursa za maendeleo na ushiriki wao katika shughuli za kila siku za kijamii. Kutoka hapa mkoani Morogoro, Omari Hussein wa Star TV.